Bado kwenye masuala ya shule ni kwamba huku shule zikifunguliwa rasmi hii leo kwa masomo ya muhula wa kwanza, mwaka huu utakuwa tofauti, kwani utashuhudia kundi la kwanza la wanafunzi wa gredi ya 9. Hata hivyo, mpito huu uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu unakumbwa na changamoto kadha wa kadha, ikiwemo kucheleweshwa kwa ujenzi wa madarasa na uhaba wa walimu, kando na katika shule zingine kupokea vitabu. Ingawa serikali inaripoti hatua kubwa kwa kujenga madarasa 13,500 kati ya madarasa 16,000 ambayo yalikuwa yajengwe, baadhi ya shule zimebaki nyuma sana katika ratiba. Hali hii imewacha wasimamizi wa shule wakihangaika na kutafuta suluhisho zaidi ili kufanikisha mpito wa wanafunzi wa gredi ya 9 kote nchini.
Mpito uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu wa gredi ya 9 unaendelea kukumbana na changamoto wanafunzi wanapojiunga na gredi ya 9 kundi la kwanza kabisa. Hatua katika ujenzi wa madarasa ya kutumika na wanafunzi kwenye kundi hili maalum bado inasalia kuwa kisunzi. Serikali inasisitiza kuwa inajikakamua kuhakikisha mpito wenye utaratibu wa gredi ya 9, ikiripoti kuwa kati ya madarasa 16,000 yaliyolengwa, 13,500 tayari yamejengwa, kando na usambazaji wa vitabu milioni 9 ya gredi hiyo.
To check even in those areas where classrooms have not been done, what arrangements we have put in place to ensure that the transition is smooth. We are continuing with the provision of the classrooms, and we program or we intend to ensure that within the next 4 or 5 weeks, all the classrooms that are required would have been done.
Hata hivyo, hali halisi kati ya shule kadhaa inachora taswira tofauti, kwani katika baadhi ya shule bado ujenzi umekwama kwa kiwango kikubwa na miradi mingine ikisalia kwa hatua za mwanzoni tu. Katibu katika Wizara ya Elimu Belio Kipsang amesisitiza kuwa shule zinazosalia bila kukamilisha miundombinu zitalazimika kutafuta suluhisho ya shule binafsi, ikiwa ni kuhakikisha kipaumbele kinatolewa kwa wanafunzi wa gredi ya 9.
And we would want to make sure that we do it in a way that we don't cause any disruption in learning. That's why we shall consolidate some in some places where we have large classrooms, we shall consolidate some classes so that as much as they are bigger, they will be able to learn within this short time. In some places, as I said, if we must do a multi shift where when there is a class that is on outdoor activities, another one will be optimizing on the resources.
Baadhi ya shule Makueni, ikiwemo shule ya Unoa ambayo ni mojawapo ya shule za umma zenye wanafunzi wengi Makueni, ikinufaika na madarasa 4 na vitabu vya gredi ya 9. Uhaba wa walimu pia unaendelea kuwa tatizo kubwa shule za sekondari msingi zinapoongeza darasa moja.
Forward to the ministry to assist us to get more teachers, because if we were to talk about sufficient number of teachers, probably we would be saying that if we can get 10 more, then we'll be very comfortable in the staffing section.
Kadri mtaala wa CBC unavyoendelea kutekelezwa kikamilifu, huu ndio mwaka wa kwanza ambao hatutakuwa na wanafunzi wa kidato cha kwanza. Nikiripotia runinga ya KTN, jina langu ni Ann Musungu.
Kwingineko, viongozi mbalimbali kutoka kaunti ya Kajiado wamejitokeza na kukashifu vikali.